Mama mwenye umri wa miaka 33 anayefahamika kwa jina la Fatuma Selemani, mkazi wa kijiji cha Kilindoni, kitongoji cha Kurungeni B, amenusurika kifo mara baada ya gari aina ya VST yenye nambari za usajili AKU kuacha njia na kugonga nyumba anayoishi na kufikishwa hospitali. Haswa TV tumefika eneo la tukio hilo usiku wa jana majira saa 3 na tumezungumza na baadhi ya mashuhuda asubuhi ya leo kutokana na hali halisi ilivyokuwa ili kupata habari kamili.
Naitwa Ajilati Hafizi, ni shuhuda wa tukio la ajali lililotokea hapa Kurungeni, nyumba namba 24 kwenye ofisi ya ACT Wazalendo, baada ya gari lililokuwa mwendo kasi kugonga nyumba, kugonga nguzo na kusababisha nyumba, kipaa chote cha nyumba kuanguka chini. Mimi kama shuhuda nilikuwa natokea dukani usiku, nilikuwepo hapa barazani namuogesha mwanangu, nikatoka kwa muda dakika 2 tu nikaenda dukani. Baada ya kwenda dukani nikamwacha mwanangu kule na sakati narudi nyumbani. Nafika maeneo ya darajani hapa ndo nashuhudia gari hiyo inakuja kwa kasi na kugonga nyumba yetu, ikapalamia nguzo mojawapo ilikuwepo nje pale na ikasababisha nguzo hiyo kudondoka na kipaa chote cha barazani kudondoka. Pale nje kulikuwepo na mama alikaa, matofali yote yale akamwangukia yeye pale nje. Gari ilikuwa inakuja kwa mwendo kasi sana, ilikuwa inatokea upande huku. Sasa ilivyokuja yule dereva naona ilimshinda sababu alitoka mwendo nayo kasi sana ikamshinda. Kwa hiyo akaona bora kuliko kwenda moja kwa moja kuingia mtaroni, akaamua bora aje ailete kwa huku. Kwa hiyo ndio ikagonga nguzo, paa lote likadondoka, matofali yote yakaporomoka kama mnavyoona hapo nje. Yaani ni ajali mbaya sana iliyotokea. Dereva nahisi alikuwepo mwanafunzi hajui kuendesha gari vizuri, na gari ile ilimshinda kwa sababu alitoka nayo mwendo kasi sana.
Likaanguka zege juu, ikaanza kunidondokea, nikaipo nakimbia, hata sijawahi kukimbia, zege ikamalizika kuanguka.
Yaani lilikudondokea ukiwa barabarani?
Yaani kule katoka na mwendo sio kasi, mwendo lakini hata ilivyofika pale kwenye ile nguzo mimi hata sijaiona. Nimestukia tayari ishagonga.
Na hali ilikuwaje baada ya kugonga?
Yaani mimi nilipata mshtuko mkubwa. Imegonga kwenye nani pale kwenye nguzo. Kwa hiyo gari mbele kule limebomoka, limepondeka. Mwisho wake dereva akatoka akakimbia.
Naitwa Fifa Salum, ni mmiliki wa nyumba hii ya hapa namba 24 ya Kurungeni B. Nimepokea taarifa jana saa 3 kwa kumetokea ajali kwenye nyumba yangu, gari imegoma hivyo ambavyo mnavyoona hapo nje, na kuna mama mmoja ameumia, amedondokea matofali, kwa hiyo yuko hospitalini kwa matibabu.
Labda swala hili unalizungumziaje kwa upande wako ukiwa kama wewe mmiliki?
Mmiliki wa hilo gari akamatwe.
Na swala hilo nalitaka mmiliki wa gari akamatwe na nifanyie ukarabati wa nyumba yangu yote. Mule mlivyoingia iliyotokea madhara, nataka anitengezee kama ilivyokuwepo mwanzo.
Mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya Mafia Said Maya amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema.
Ni kweli jana usiku majira ya saa 2 tulipokea mteja mmoja akiwa na malalamiko ya kuumia ambaye alisema kwamba yalitokana na ajali iliyosababishwa na gari kugonga ukuta alafu ukuta ukamwangukia yeye. Alikuja, hakuwa mahututi, lakini alikuwa analalamika maumivu ya mguu kwenye kifundo cha mguu ambapo alihudumiwa. Mgonjwa ni wa jinsia ya kike mwenye miaka 33. Tulimhudumia na alipumzishwa wodini mpaka asubuhi ya leo. Hakuwa na majeraha makubwa sana, alihudumiwa na asubuhi hali yake ikawa imetengemaa, akawa ameruhusiwa. Kwa kifupi, kesi hiyo ya ajali maelezo yake ndio yako hivyo. Ushauri ni Kwa maeneo mawili, kwa madereva wote wanaotumia vyombo vya moto, cha kwanza kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini pia kufanya udereva ambao unazingatia usalama na kutohatarisha maisha ya kwao pamoja na ya raia wengine wanaotumia barabara na maeneo yaliyo karibu na barabara. Lakini kingine ni kutoa taarifa na kuomba msaada wa kitaalamu mapema pale ambapo kunakuwa kumetokea ajali. Ni hayo tu.
Omar Amir Nongwa ni mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni, naye ametoa maelezo yake.
Jana majira saa 3 kama dakika 10 nilisikia kishindo kama kitu vile kimedondoka, lakini nilipokuja kuangalia, kwa sababu nilikuwa maeneo ya karibu na barabarani hapa karibu na kitongoji cha Kurungeni B, nilivyokuwa nafuatilia nikakuta kuna gari imegonga nyumba, kibaraza chote cha mbele kwenye zege na nguzo zimedondoka chini, lakini kakuta na wananchi pale. Nilipokuja kuwauliza wakasema bwana dereva hapa bwana, naona mmoja kakimbia na mwingine bahati nzuri tukamkuta dereva. Baada ya kumhoji sana, alikuwa anababaisha babaisha. Kijana huyo aitwaye jina lake anaitwa Isa, jina Isa Abdalla mwishoni, jina la pili. Ile la pili silielewi vizuri, lakini Isa huyo tulivyokuja kumkamata tukamkuta kwenye nini bapa la uso ameumia, lakini katika kuumia kwake akawa anapinga pinga, anasema kama si yeye, yeye alipakiwa. Baada ya hapo mimi nikamuuliza jina lake, ndio jina hilo alionitajia la Isa, lakini ana umri wa miaka 17. Wakati mimi naiandika namba ya gari, haina namba ya gari, ilikuwa namba T 334 Corolla, lakini yeye akawa anasema mimi si mimi. Baadaye tunataka tumkamate yule bwana, akakimbia kwa sababu palikuwa na watu tunawazuia zuia wasitokee katika tukio lile. Lakini ile nyumba kiukweli imeathirika. Nyumba hiyo ya dada mmoja anaitwa Afifa Salumu Rashidi, yeye ni mwenye nyumba hiyo namba 24 katika eneo hili la kitongoji Kurungeni B, kijiji cha Kilindoni. Na baada ya hapo katika kuulizia ulizia kuna mtu yoyote aliyeumia, akaniambia kuna mama mmoja ameumia. Nilivyokwenda kumwangalia kweli ameumia mguuni, lakini baada ya kufanya mambo ya kutafuta tafuta bajaji, tukapata bajaji moja wakampakia, tukampeleka hospitali, na hatimaye hivi sasa hivi amelazwa yule mama. Lakini mimi pale nikapiga simu polisi, akaja pale trafiki na askari wengine. Baada ya hapo tukaomba msaada wa wananchi, wakatusaidia kwa sababu ile gari ilikuwa haikati kona, kwa sababu kama vile inaonyesha kuna kitu kimeparua kama vile stenleki inakuwa inaparaza tu. Tukaitoa pale tukaweka barabara hii ya mtaa, hatimaye tukawa tumeifunga na gari ya polisi na mimi nikiwemo. Lakini wakati huo katika kuichukua gari ile kwenda nayo mpaka polisi tulichukua masaa, kwa sababu ukifika sehemu inabidi inatizama ilikotizama, ikiwa kushoto au kulia, sisi tunateremka tunaweka sawa mpaka tukaifikisha polisi. Lakini majira hayo yaliyotokea tukio hilo kama saa 3 hivi nilipofika mimi kama na dakika 10 mfano.
Una wito gani kwa jamii kwa ujumla?
Kiukweli wito wangu mimi kwa jamii na nazungumza kwa sasa hivi Kilindoni ingawaje ni kijiji lakini ni mji, kwani sasa hivi hata gari hiyo ilikuwa haijulikani. Baada ya kufanya utafiti nikaambiwa gari hiyo inatembea usiku na inakaa maeneo ya Kigamboni karibu na ofisi pale moja ya taasisi moja, lakini eneo la gereji pale, taasisi moja ya TAKUKURU pale, lakini pembezoni kabisa karibu na gereji, lakini inatembea usiku tu, ila mchana haitembei. Lakini hali iliyokuwepo sasa hivi kutokana na barabara Za mitaa zilizotengenezwa, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan. Manake kama ingekuwa zamani barabara hiyo haijatengenezwa, ile gari isingefika kwenye nyumba, ingezuiwa na mchanga. Lakini yule alivyotoka kule amekanyaga moto mwingi, hatimaye hakuna kizuizi chochote, sababu sasa hivi barabara ya watu wanapita, wanashukuru sana serikali ya awamu ya sita. Lakini kadiri tunavyokwenda tunatakiwa sasa hivi tuzuie watoto na sisi wenyewe tuangalie katika matembezi yetu, lakini vile vile na madereva na hawa wamiliki wa vyombo vya moto. Kiukweli sasa nazungumza jeshi la polisi lifanye kazi yake, tusifanye vitu vile kama vile tunavyo kwa mazoea. Hapa sasa hivi ishakuwa ni mji Kilindoni, kwa sababu lami tayari, na kama ni lami na taa tayari, kwa sababu mambo hayo yote yakitokea ajali lazima zitatokea. Panapokuwa na maendeleo ajali zitatokea. Tujitahidi kudhibiti tu, gari zetu ziwe safi, pikipiki zetu ziwe safi, na mwendo usiwe mwendo ule kama vile unakwenda kama mwendo wazimu vile kiasi kwamba hujitambui. Lakini kama mtu mwenye akili yako na unamchukua leseni yako, basi lazima uheshimu watembeaji kwa miguu na waheshimu na katika maeneo hii ya majumba yetu, kwa sababu barabara hizi za mitaa zingine sio pana sana kiukweli. Hasa ndio hilo la kwangu mimi kama kiongozi wa eneo husika, nimesikitika sana kwa sababu gharama ya ujenzi wa nyumba hii itakuwa kubwa kubwa sana. Mwenyewe katengeneza uimara na nondo kama unavyojua zilizokuwa za zamani. Sasa hivi kulingana na tukio hili pako wazi kabisa, na lazima atoe kibaraza chote na nguzo zote, sababu nyumba ikipata mshtuko basi ndio shati ya ubovu. Lakini kiukweli haya yote imetokana na barabara ziko vizuri kwa kwenye kijiji changu cha Kilindoni. Namshukuru pia vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri kwa kupigania na mbunge na rais, wao ni wawakilishi wa wananchi. Haya yote yanayotokea kwa sababu ya maendeleo.